Kwema kabisa.
Uzima upo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, uzima ni mwingi mno.
Biriani tamu sana.
Kitu chochote kinachohusisha mchele, hicho kitu ni hatari ndugu yangu. Hicho kitu ni hatari vibaya mno.
Umelika?
Sasa mchele ule ukiupika wali wa maji, ukiupika wali wa nazi, ukapika pilau ama ukaupika biriani, ni unyama mwingi mno. Na sisi Simba ndo chakula chetu hicho. Kwa hiyo tunapotaka kufurahi basi lazima tugonge biriani.
Sawa Ahmed, hii yote ni kuelekea Jumapili kwenye mechi ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Hapa tumetoka kwenye mashabiki wa Yanga kwa wametamba vibaya vibaya.
Kwanza niwape pole ndugu zangu waandishi wa habari. Mmenyweshwa supu ina maji mengi vibaya mno. Wengi mmekuja hapa mnalalamika matumbo ya wanauma. Tulichofanya yes.
Unatupiga shoti.
Hapana, hapana, nimesema kweli.
Unasema kweli.
Mmekuja hapa mnalalamika matumbo yamejaa maji. Sababu ilikuwa ni mchuzi kidogo, nyama moja, mchuzi mwingi, nyama moja. Sijui umeelewa eh? Na Mwakitalima anasema ilikuwa ni supu ya mishikaki. Yaani ushikona wapi mishikaki ukatengenezewa. Kwa hiyo mmekuja hapa mmeenjoy, mmepata biriani na kila mtu kafunga sahani mbili mbili anaondoka nalo nyumbani kwake. Hiyo hayo ndio mambo ya Simba Sports Club. Kila mtu ameenjoy kusema kweli. Kinachoendelea sasa ni maandalizi ya timu zote mbili, na leo kila upande ulikuwa unafanya jambo ambalo wanaweza kulifanya. Sisi jambo ambalo tunaweza kulifanya ni kula chakula ambacho sahani ni shilingi 10,000. Hiyo ni biriani kuku, na shilingi 9,000 kwa biriani nyama. Wenzetu wamekula chakula ambacho wao kinawahusu ambacho ni supu ya shilingi 1,000. Shilingi 1,000 ni kama utakula supu na nyama moja finyango. Ukitaka mchuzi mtupu unapata kwa shilingi 900. Sasa kwa hiyo kila mtu na daraja lake. Sisi daraja letu ndio hilo, na watu wamekula wameenjoy. Kilichobaki sasa ni maandalizi ya mchezo wetu, na hapa mara baada ya kula na kushiba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tutakaa kikao chetu sasa na kupanga mikakati ya kiushindi, tunaendaje katika mchezo huo. Niseme tu ya kwamba sisi mechi hii tumeitolea macho kweli kweli. Ni mechi ambayo tunaitaka kweli kweli. Ni mechi ambayo tunataka kuwakata watu kilimi. Ni mechi ambayo tunataka kutengeneza heshima yetu ya mashabiki wa Simba Sports huku nje. Ni mechi ambayo tunataka kuonesha watu kwamba sisi ni mashabiki wa Simba, lakini na mpira wenyewe tunauweza na mpira wenyewe tunaujua. Kwa hiyo tarehe 21 ni siku ya kwenda kuonesha tofauti ya mashabiki wa mpira wa miguu na watu oya oya. Ili ukishabikie kitu kwa ufasaha ni lazima ukijue. Kwa hiyo siku ya Jumapili ya tarehe 21 tunakwenda kuwaonesha watu ya kwamba sisi mpira wa miguu tunaujua, na hata tunapokaa kuzungumzia timu yetu tunazungumzia kitu ambacho tunakijua, tunakiweza na tunakifahamu. Tarehe 21 na siku ya Jumapili.
Squad imeshaanza kuiona mwanga kwa maana ya squad yenu. Nilikuwa namsikia pale mtani wenu Ali Kamwe akiwa anataja baadhi tu ya wachezaji na ni moto kweli kweli, akawa anataja pale Kipotoshi, akataja kina Ndaro, kina Kobi. Kila akitaja anasema huyo ni wa kwetu. Nyinyi wa kwenu huku mwanga mnaanza kuuona.
Sasa usiwachekeshaji.
Ndaro, Kipotoshi.
Hii sio mechi ya kuchekeshana.
Mechi kweli.
Lakini wana ubonda.
Sisi tumeuma meno kweli kweli. Sijui umeelewa bwana eh? Sisi tumepania ubaya. Nikikutajia squad yetu hapa unaweza naweza wakatufanyia vibaya hawa watu.
Wanaweza wasije uwanjani.
Lakini kiuhalisia ni kwamba sisi tuna watu wa kutisha sana. Labda tu nikwambie kwa ufupi, mstari wa mbele kule namba 9 anasimama Mzalamu kwa ajili ya kutuliza mali zote na kufunga. Sijui umeelewa eh?
Okay.
Chini ya Mzalamo yupo bwana Kisugu namba 8 hapo.
Okay, namba 8 pale.
Kwa ajili ya kusambaza upendo. Kaka, timu tunayo.
Playmaker hiyo.
Pembeni huku yuko GB 64. Anachukua mali kama mpanzo, anaingia anaachia. Timu yetu hiyo baba imekamilika. Chini kabisa hapa namba 6 nitasimama mwenyewe.
Holding midfielder.
Nafanya kazi kama TANESCO.
Unakata tu.
Nasambaza umeme.
Pandisha nguzo, naweka nguzo, nang'oa nguzo ya bati, naweka nguzo ya chuma siku hiyo ya tarehe 21. Nyuma kabisa yuko Mkoba Chiko.
Wana man.
Anaganda pale.
Alishati huyu unamjua mimi?
Alishantu anazima pale. Anasaidiana na Tobias Sebastian.
Chiko.
Namba 3 kwa mtu mmoja anaitwa King Vuvuzela.
Rais wa hamasa.
Sijui umeelewa eh? Namba 7 anamaliza Justin Mwakitalima. Mwakitalima. Sijui umeelewa eh?
Okay.
Umeelewa vizuri? Namba 11 Mudi Bela yuko hapo.
Namba
Golini.
moja golini Anko Nzala, si ndio?
Mwalabu utakuwa namba 1 siku ile.
Hamna shida.
Sawa eh? Timu imekamilika.
Timu mnayo.
Nikimaliza kufunga magoli yangu matatu narudi kuja kufundisha sasa.
Unakuwa kocha.
Na timu sasa mimi sio namba 6 wa kizamani, ukijichimbia umejichimbia.
Namba 6 unayo yako matatu.
Mimi naondoka narudi, naondoka narudi, kazi yangu hiyo.
Unagonga vichwa au unarudi?
Yaani huyo kama kocha Hassan Afifu
Kwa hiyo tumedhamiria kufanya umafia mkubwa kweli kweli. Utacheza na wewe. Umenenepa lakini utacheza. Na sheria yangu mimi nikikupanga utoki.
Mbona umesema utatoka?
Sasa mimi si kocha na majukumu mengine.
Wewe kocha. Eh.
Kwa hiyo usitegemee mi dakika 2 tu, hamna mechi ya dakika 2. Ukiingia umeingia. Mpaka nikusikie unanuka harufu ya damu. Nasema huyu tumtoe. Ndo timu yetu ya ubaya ubwela.
Kuna mtu akaguna hapa akasema squad hiyo ndio hiyo tunaenda kushindana nao.
Unaona hiyo naje hiyo? Unaona na hapa kuna watu sijawataja kaka.
Okay.
Kuna watu sijawataja hapa.
Na mzee wa saruti bado hajaguswa.
Mzee wa saruti sijamgusia hapo. Sasa hivi yuko zake huko, ameshamwagiza mtu wake kutoka Kigoma. Anakuja leo hii na adventure usiku anawasili kwa ajili ya kufanya vitu vizito. Nakwambia siku hiyo ni hatari mno.
wengine wanatoka Mpanda leo.
Walikuwa wanatamba wanasema hawezi kufanya mazoezi kwa kikosi mlicho nacho nyinyi.
Tutakutana uwanjani kaka. Kama wao kweli ni wavuvi wa pweza, tutakutana mwambani.
Kutane Mombasa.
Marefa inasemekana watatangazwa leo.
Hata penalti wanashindwa kupiga.
Ya marefa watatangaza leo na tutakuwa na marefa very professional kwa ajili ya kutenda haki. Pamoja na kwamba hii ni mechi ya kishabiki,
Lakini kaka nasikia wanasumbua sumbua na wapigia simu.
wanahangaika na wanapendekeza. Kuna bwana mmoja wanampendekeza. Alishawahi kuwabeba wakati fulani hivi.
Ndio.
Sasa wewe sisi hatumtaki.
Okay.
Sisi tunataka refa aliyenyooka namna hii, mwenye beji yake ya FIFA aje afanye kazi pale.
Okay.
Hamna hofu yoyote.
Hofu hatuna kusema kweli. Sisi Simba Sports Club katika vitu ambavyo hatujaumbwa navyo ni hofu na uoga. Sisi ni watu majasiri. Sisi hata kama tunaingia kwenye shimo, lakini tunakuwa na imani na ujasiri ya kwamba tunapenya kwenye lile shimo. Kwa hiyo hawa watu ambao wanakuja siku ya Jumapili, sisi tutawafumua vizuri tu. Jambo ambalo ningependa kusisitiza ni tucheze mashabiki wa timu hizi za Simba na Yanga. Hakuna kuchomekea.
Okay.
Kuna mamluki.
Kwa shabiki ambaye anatamani kuja kuwaunga mkono kama Simba Sports Club, una nini cha kumwambia? Avae nini? Aje vipi? Abebe nini? Aache nini?
Kwanza tutafanya mazoezi ya mwisho siku ya Jumamosi. Tutawatangazia venue. Na msubiri mratibu hapa bwana Mzee wa Saluti na Mzaramo. Bwana nimemsahau pasi milioni. Naye anazima siku hiyo, anakula mbili yake pale.
Simba Ulaya. Kwa ukitoka holding pale
Na kofi yake vile vile haidondoki. Umeona bana? Kwa hiyo siku ya Jumamosi tutafanya mazoezi ya mwisho katika uwanja ambao tutawatangazia. Kwa hiyo wale wote ambao watahitaji kucheza mchezo huo ambao ni mashabiki wa Simba Sports Club wataruhusiwa kuja katika uwanja wa mazoezi, na hapo tutafanya mchujo sanjari na kupanga kikosi. Tukiamka Jumapili tunaamkia tu uwanjani moja kwa moja.
Hiyo itapigwa dakika 90 eh?
90 kaka.
Sisi tunataka hata 120.
Kisugu unamaliza kweli 90?
Namaliza.
Mashabiki wenu wameanza kuonewa mapema kabla hata ya mechi. Na mmoja amefuatwa hapo kanyweshwa supu kilazima. Shabiki wenu
Mzee Kamwe kanyesha supu kilazima.
Yaani kalazimishwa.
Mambo ya kifamilia hayo.
Lakini ni shabiki wenu.
Hayo mambo ya kifamilia. Hayo mambo.
Haihusiki na
Hayo siki, hayo mambo ya kifamilia. Lakini kumpelekea baba yako supu ya mchuzi mwingi na nyama moja
Hiyo dharau, fedhea hiyo.
ni nani?
Fedhea hiyo.
Ni Mambo ya shida kidogo. Mambo ya shida.
Kampelekea nyama moja.
Nyama moja, sio nyama ngapi?
Na mchuzi mwingi.
Na mchuzi mwingi mzee, umejazwa ndimu na pilipili.
Ahmed, Mara nyingi
Ili usinywe sana.
Mchuzi wenyewe mweupe kama tishu.
mashabiki wanaenda viwanja mbalimbali kuisupport Simba, wanawasupport wachezaji. Tutarajie tuwaone wachezaji ambao wanacheza Simba wakiwepo uwanjani sasa wakiwasupport mashabiki wakiwa wanazima pale.
Bahati nzuri au mbaya, wachezaji wengi wapo mapumziko, likizo, lakini kwa wale ambao watakuwepo hapa mjini tutawaalika waje wafanye kazi wanayofanya mashabiki wakiwa uwanjani, na waje watukane vile vile. Kwa sababu sisi si tunawatukanaga.
Na wao baada ya mechi tuwahoji.
Kwa wenyewe waje sasa, waje wawazodoe. Umeona? Yule naye kakosaje pale?
Wewe ndio kocha ujue, utaambiwa uondoke.
Mimi ndo kocha na nitanyoa upara siku hiyo kufanana na Selemani Matola. Kaka, sisi tumedhamiria ubaya mno kwenye hii mechi. Kwa hiyo wale ambao watakuwepo hapa nyumbani, mashabiki, wachezaji wa Simba, tutawaalika kwa ajili ya kuja kuona na wenyewe namna ambavyo mashabiki wanaowasapoti na wao wakawasapoti hivi sasa.
Chasambi aje pale alalamike bwana. Kisugu anatuzingua.
Mike,
Na kutolee mapanga kama kocha.
Huyu Kisugu na yeye bana mapenzi mengi siku hizi. Boli hamna. Ndo sisi tunasemaga tukiwa jukwani.
Kisugu katumwa.
Kwa hiyo sasa
Siseme kwa sababu Kisugu katumwa.
Lazima useme hivyo. Kwa hiyo ni wakati wao sasa na sisi kuja kutuzodoa. Tulikuwa tunazodoa bana, mwalimu mbona afanye sabu, mbona mtoe yule, mbona ingie.
Anachelewesha.
Kwa hiyo ni wakati wao sasa na wenyewe kuja kukaa jukwani. Tunamwalika mwalimu Selemani Matola akae jukwani na yeye atuzodoe. Wale mbona afanye mabadiliko? Yule mbona kama kachoka afu bado yupo, sijui umeelewa
Kwa hiyo siku hiyo sisi tunaruhusiwa kuandika makala za kutosha baada ya mechi.
Sikio mtaenjoy sana, mtapata content nyingi sana. Bana Zala amenipigia amesema hataki kuwa kipa. Yeye ni Bajaber.
Amepostpone.
Yeye ni Bajaber.
Nikamwambia hata kipa lisingekupa kaka.
Lakini si asubuhi tumekutana na Ali pale akasema amempigia
Hakuna, tupangie. Zala hawezi kudaka timu yetu sisi. Yaani watu wapige mbali. Kama anataka adake Nzala, tuweke magoli madogo.
Magoli size yake.
Sisi kwa upande wetu tuweke goli dogo adake hapo Nzala. Lakini magoli makubwa yale ya KMC watu wapige mbali hivyo. Hiyo.
Wakati mmedhamiria ubaya ubwela.
Sisi tumedhamiria kaka.
Sawa sawa.
Tutawafunga nyingi. Tutawafunga nyingi. Tutawafunga nyingi. Hatuwezi kuacha salama.